Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shosi amesema kila mtu akifanyia wema ajifanyia nafsi yake. Shair mmoja anasema innamal mar'u sayakunu hadithan ba'da mautiha fakun khairan hadithan liman sami'a wa'i. Kila mwanadamu atakuwa ni historia baada ya kufa kwake. Juzi tumesikia Maradona amekufa. Wenye kulia wamelia, wenye kumpenda wamempenda, ndo ashawaondokea. Sayakunu hadithan baada mautiha, atakuwa ni historia baada ya kufa kwake. Sasa kuwa mwenye kuacha historia nzuri kwa watakaokuja kuisoma ile historia yako. Ametuachia historia ya mpira kwamba legend amefariki yule, ameacha historia ya mpira tu. Athari, wenye kupenda mpira wameathirika kiasi chao. Na wewe uwe mwenye kuacha historia nzuri, si kwa mpira. Boxing ni part of practice tu. Hata kama sisi tutaacha historia nzuri, Omi amfariki, Omi gani? Ah, coach wa boxing. Ndio jina hilo, sio? Itakuwa ni historia kwamba alikuwa akifundisha watu boxing, ni historia hiyo. Lakini uwe katika historia nzuri katika dini pia wewe uwe umeiacha. Isiwe katika michezo peke yake. Haitokusaidia ile michezo. Lakini chukua ile michezo kama stepping stone ya kupeleka mambo ya kheri. Na kufanya mazoezi ni katika kulinda mwili wako, afya yako yatakaniwa. Kama ukiambiwa ukiwa mgonjwa ukienda hospitali, fanya mazoezi, fanya mazoezi, haikataliwi. Lakini usimalizikie kwenye historia kama hizi za kidunia tu ambazo hazitoleta athari yoyote katika yaumul akhira. Manake siku ya mwisho, haya ya mipira, haya ya boxing, kusema ukweli si masala utakaoulizwa. Swala yako, mkeo, mamako umemwangaliaje, ibada zako umezifanya vipi, uliishi katika dhulma, uliishi katika mambo mazuri. Hii ndio historia inayotakaniwa. Vijana wengi sana wavivu na swala, na tunaambiwa kuwa swali la kwanza tutakwenda kuulizwa ni swala yako. Tujitahidini sana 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 kuhusu kuswali. Wengine wanakuja mazoezi, labda hata swala la asri hawaswali. Wengine wanakuja mazoezi, labda wengine pia tunakuja kusafisha misikiti, labda swala za alfajiri hatukuswali wengine wetu, na kwa sio vizuri. Tusifanye sunna tukaacha faradhi. Tukimbilieni mambo ya faradhi, tuhimizaneni saa zote masala ya ibada. Wewe kaa ukijua kwamba Mungu hana kitu yahitaji kwako wewe, lakini wewe una kitu wahitaji kwake. Wewe kafiri, uwe mbaniani, uwe nani, Mungu hana haja na wewe. Lakini sisi ulimwengu mzima twamhitaji Mwenyezi Mungu. Kwa sisi tufanye bidii. Hii tiketi ya rafiki kukutoa motoni ni kwa wewe mwenyewe pia ujitume. Tushikamane na mambo ya swala jamaa. Vijana wengi nasema, wengi wengi nakuta hawaswali. Na pia kuswali kwenyewe wanachagua vile vipindi vya swala. Na pia huko kuswali kwenyewe pia watu swala zenyewe sampuli sampuli, watu hawasomi pia dini. Isiwe nafasi ya kuwa kuna corona, maskuli yamefungwa, madrasa zimefungwa, basi inakuwa wewe hata kushika msahafu huushiki ule msahafu mpaka madrasa zifunguliwe. Ingia mapema, jipe kila siku nusu saa, robo saa, ingia msikitini mapema, shika msahafu, soma, mkumbuke Mungu saa zote. Si Mungu anakumbukwa mpaka madrasa tu, anakuwa sio vizuri. Mungu anakumbukwa mahali popote. Ndio ukaona tukiwa mazoezi kila siku, tukimaliza mazoezi lazima japo dakika 5 10 tunapata kukumbushana masala ya Mungu. Tukikaa mabarazani tukumbushane mambo ya Mwenyezi Mungu. Nobody's perfect. Watu wengi wanafanya makosa, lakini tambua kitu kimoja, makosa yako uwe ukubwa wa makosa utakaoyafanya, lakini tambua kwa msamaha Mwenyezi Mungu ni mkubwa kushinda makosa yako. So muda wowote, la qatnatu min rahmati llahi, musikate tamaa kwa rehma za Mwenyezi Mungu. Kila saa tujikurubishe, asi utakavyokuwa asi, lakini usichoke, kwa sababu huwezi kujua mwisho wako utakuwaje. Mungu atujalie sote hapa mwisho mwema, atujalie tusichoke kwa kazi kama hizi, na tuzidi kuamrishana mema, tukatazane maovu. Na wote waliochangia katika mambo kama haya, Mwenyezi Mungu awafungulie mambo yao, asiwanyime wanaoyataka. Tuna kocha wetu Jomba.
Wallahi anafanya mambo mengi sana, anafanya mambo yule, ana mambo anafanya ya kutisha, hasa mambo ambayo si mtu yoyote ambaye aweza kufanya, na wallahi halalamiki. Ukiangalia atakuja mazoezi, atabeba mara ngapi mshamuona anabeba mifuko ya peremende na anawapa wale watoto hizi uji tunaokunywa, hii ni pesa yake yeye. Mambo mengi maskini, wallahi anajitolea jomba, si mchezo. Wallahi mimi nawaambia yuwafanya mambo yani na hachoki na humkumbushi, wallahi yuwafanya mpaka we mwenyewe. Mimi jana nimesahau kabisa masala kwamba kesho kuna kusafisha, kusafisha sisahau, lakini kuna masala ya uji. Si lazima ati kwamba nyinyi mmesema kwamba lazima tupikie uji, lakini ni ile mtu fanya sadaka yake na ile tukiwa kila saa tukiwa pamoja ndio furaha yetu, sio? Na basi kwa haya mambo anayofanya, na yeye pia na mzazi wake nyumbani mgonjwa, hali yake si nzuri maskini, na ni mtu mzima sana, leo mzima, kesho mara nipiga simu do mko 50-50 kama nitakuja mazoezi, maana leo mzee hajaamka vizuri. Basi kwa sadaka kama hizi, basi inshallah kufa mzee atakufa tu, hakuna atakayebakia katika dunia hii, lakini tumuombee mzee wake atakapokufa awe radhi na mwanawe kwa haya mambo anayomfanyia, na yeye mwenyewe pia Mwenyezi Mungu amjalie wepesi. Na tuna Rashid pia, maona mara shapanda Nairobi kwenda kuangalia matibabu ya macho yake, afya yake, basi na yeye pia Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, maanake yeye pia ametusaidia sana humu, nyinyi vijana especially, sio? Alhamdulillah ameleta facility sana nazo bado na ataleta tena, lakini mambo kama haya mtu kufanya, basi na sisi hatuna cha kumlipa. Zawadi kubwa kwa binadamu utakaompatia wewe ni dua, hakuna chengine. Basi inshallah wote na sisi pia tulioko hapo tuna wazee wetu majumbani wagonjwa, mama zetu, baba zetu, nyanya zetu, na sisi wenyewe pia ambao tuko hapa twahitaji kwa Mungu ili maisha yetu yawe mepesi, sio? Na pia twahitaji Mungu atujalie tusiwe wenye kumwasi yeye, ni saa zote tuwe wenye kumfuata yeye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie asitukoseshe fahamu, atujalie tuwe na mahaba na yeye, tuwe mahaba kwa pamoja kama tulivyokutana hapa. Mwenyezi Mungu atukutanishe kesho akhera katika janna, tuwe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukran, jazakallah khair.